Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, hatimaye siku ya jana katika mkoa wa Lindi katika dimba la Majaliwa tuliweza kushuhudia mtanange wa kukata na shoka, ambapo mtanange huo uliweza kuikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Namungo, na kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kwa mara ya kwanza kiliweza kufanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Majaliwa wakicheza na Namungo, mchezo wa Vodacom Premier League, ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kuongozwa katika kipindi cha kwanza baada ya Namungo kupata bao, lakini katika kipindi cha pili kocha Didier Gomes Da Rosa aliweza kufanya mabadiliko. Baada ya kufanya mabadiliko aliweza kuwatoa baadhi ya wachezaji kisha wakaingia wachezaji wengine, na tukashuhudia sabu za kocha Didier Gomes Da Rosa zikaweza kuzaa matunda na Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1. Moja ya vitu ambavyo viliweza kutokea katika uwanja huo ni goli ambalo alishinda Bernard Morrison dakika ya 87, goli la tatu. Goli hilo lilipatikana baada ya jitihada kali alizozifanya mchezaji Hassan Dilunga, kisha mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison aliweza kupiga mkwaju mkali katikati ya uwanja, na goli hilo watu wengi wameweza kulipa jina kwamba huenda likawa goli bora la msimu, kwa sababu ukiangalia mchezaji Bernard Morrison umbali ambao aliweza kuupiga na kumchungulia golikipa, basi uliweza kuzua utata mkubwa sana. Kumrazi kwa kushindwa kukuletea goli hilo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu. Lakini turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Bernard Morrison baada ya kushinda goli hilo muhimu. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi, another crucial 3 point. Lakini baada ya kuandika ujumbe huo mzito akimaanisha kwamba Simba wameweza kuchukua pointi tatu muhimu kutoka kwa Namungo. Baada ya hapo Barbara akaweza kucomment na kuandika hivi, you are star Bernard, brilliant performance, akimaanisha kwamba Morrison ni mstar na ameweza kucheza katika kiwango bora. Na baada ya hapo Manara akaweza kucomment hivi, goli bora la msimu lishapatikana na bingwa tayari, iliyobaki bado tarehe 3. Bernard Morrison saves the date, akimaanisha kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 7 zitakutana timu ya soka ya Simba na Yanga. Kwa hiyo Bernard Morrison anakumbushwa hiyo tarehe 3 anatakiwa kufanya maajabu makubwa sana. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia tukio hilo limeweza kuibua watu wengi kutokana na goli ambalo ameweza kulishinda mchezaji Bernard Morrison. Lakini kwa upande wake Morrison ameweza kuzungumzia msiba ambao umeweza kuigusa timu ya soka ya Simba kutokana na mchezaji Clatous Chota Chama Triple C kumpoteza mke wake Mes katika nchi ya Zambia. Basi Bernard Morrison naye kwa upande wake ameweza kumpa pole mchezaji anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Tunawakaribia wachezaji wote wa Simba na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bila kusahau timu zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara zimeweza kuguswa na msiba wa mchezaji ambaye anashiriki mashindano hayo, mchezaji Clatous Chota Chama kumpoteza mke wake. Na ukiangalia mke wa Chama pamoja na Chama walikuwa wakipendana sana, na ameweza kumwachia Chama watoto watatu. Na tunaona kwa upande mwingine hili ni pigo zito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema Haji Sunday Manara vile vile kuhusiana na sakata ambalo linaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuhusiana na hilo tukio la mke wa Chama kufariki. Kwa upande wa Manara naye ameweza kuguswa sana na msiba huo na umeweza kumuuma sana sana, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Chama ni mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini achana hiyo, siku ya leo tena tumemshuhudia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kutoa neno kuhusiana na msiba ambao umeweza kuikuta klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuandika hivi: tumeshinda jana ila nyoyo zetu nzito, tukijua ndugu yetu Clatous Chama kapoteza mke wake mpendwa. Familia ya wanasimba inaomboleza pamoja nawe na familia yako. Tunamuomba Mungu Mola wetu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Pumzika milele kwa amani. Messi. Ni maneno mazito kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Vile vile Bernard Morrison naye ameweza kumtakia pole nyingi mchezaji Clatous Chota Chama Triple C kwa kupoteza mke wake. Dondosha maoni yako, na wewe unamtakia vipi Chama katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia? Lakini tu fahamu kwa upande mwingine Manara naye aliweza kutoa kali ya mwaka kuhusiana na goli ambalo aliweza kulishinda Bernard Morrison siku ya jana. Ukiangalia goli hilo ni moja ya magoli hatari sana. Kwa upande wake ameweza kuuliza hivi swali la kihisabati: Bernard Morrison yupo na mpira mita 40 toka golini. Ikiwa urefu wa goli ni mita 2 kwenda juu na kipa ana urefu wa mita 1.8, je, Morrison atanyanyua mpira kwenye nyuzi ngapi ili afunge goli? Mshindi wa swali hili nitamtumia muamala wa shilingi milioni 1. Comment hapo chini, jibu swali la Manara kwamba Morrison atanyanyua mpira kwa nyuzi ngapi ili aweze kulifunga lile goli ambalo aliweza kulifunga jana. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.